Mshtuko, Yanga ya badili kikosi kinachovana na TP Mazembe. Asante sana mtazamaji wa Spotika Online TV kwa kuendelea kuwa sehemu ya familia hii kubwa ya habari za michezo na burudani. Muda mchache kutoka sasa, wadau wa michezo Tanzania watashuhudia mbilinge la kibabe pale kikosi cha klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans wakiwa nchini DR Congo, ambapo wanatarajiwa kushuka uwanjani kumenyana na TP Mazembe katika mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa taarifa ambazo zimetufikia hivi punde ni kuhusiana na kikosi cha klabu ya soka ya Yanga kufanya mabadiliko ya kikosi cha timu hiyo ambacho kinakwenda kuvaana na TP Englebert Mazembe. Taarifa ambazo zimetufikia hivi punde kutoka kule Lubumbashi mkoani jijini Lubumbashi kule nchini Kongo ni kuhusiana na kikosi cha klabu ya soka ya Yanga, ambapo kocha msaidizi wa kikosi cha klabu hiyo Cedric Kaze ameamua kufanya mabadiliko ya kikosi kuendana na mahitaji ya mchezo wa leo. Nitakusomea taarifa ambayo imeripotiwa kupitia vyanzo mbalimbali vya habari na mitandao ni kuhusiana na kukosekana kwa baadhi ya wachezaji muhimu wa kikosi cha Yanga akiwamo nyota wa kikosi hicho kwa maana ya Khalid Aucho, lakini pia Stefan Aziz Ki, bila kumsahau Djigui Diarra pamoja na Jumaa Shabani. Kumbukwe kwamba Djigui Diarra pamoja na Aucho na Jumaa Shabani wao wanatumikia kadi za njano, hivyo hawatakuwa sehemu ya kikosi cha leo, hivyo nafasi zao wanatarajiwa kuanza Metacha Boniface Mnata, Kibwana Shomari, lakini pia anatarajiwa kuanza Farid Musa katika kikosi cha kwanza kutokana na wachezaji hao kukosekana. Lakini pia kuhusiana na Stefan Aziz Ki ni kukumbushe tu ya kwamba jana kocha msaidizi wa kikosi cha Yanga Cedric Kaze aliweka wazi kwamba Stefan Aziz Ki anatarajiwa kukosekana katika mchezo huu wa leo kutokana na sababu za usafiri baada ya kukosekana baada ya kutoka kwenye majukumu ya timu ya taifa ya Burkina Faso. Stefan Aziz Ki amekumbana na changamoto za usafiri, hivyo hata kuwa sehemu ya kikosi cha Yanga ambacho kitashuka uwanjani kwenye dimba la TP Mazembe leo hii kuvana na mabingwa hao wa zamani wa Afrika TP Mazembe, bali yeye atakuwa na program yake ya tofauti. Lakini pia ikumbukwe kwamba nyota wa kikosi hicho Djigui Diarra kama ambavyo nimesema, yeye anatumikia kadi ya manjano, lakini pia Jumaa Shaban pamoja na Khalid Aucho. Hivyo inatarajiwa leo hii Yannick Bangala Litombo kucheza nambari 6 akiziba nafasi ya Khalid Aucho ambaye hatakuwepo katika mchezo huu wa leo. Lakini pia nafasi ya Aziz Ki Stefan, Farid Musa Malika anatarajiwa kuanza katika eneo hilo, huku Jumaa Shaban nafasi yake ikianza Kibwana Shomari. Hii ni Spotika Online TV. Asante sana kwa kuendelea kuwa sehemu ya familia hii kubwa ya habari za michezo na burudani, lakini asante kwa kuendelea kushare na kulike contents mbalimbali za hapa hapa Spotika Online TV. Usisahau kubonyeza alama nyekundu kama bado iliyoandikwa subscribe kama bado haujawa sehemu ya familia hii, ili kuwa sehemu ya familia hii. Lakini bonyeza alama ya kengele matano notification on ili kuwa kwanza kupata taarifa mpya kila zinapotoka.